Moja kali.
Huko nyuma acheni nafasi.
Eh?
Umepiga mbali.
Mbali.
Na mimi
Mechi ilikuwa live ujue.
Na mimi nikakuacha sababu nilikuwa narudi kwenu.
Ah, sawa.
Nilikuwa nikakuacha
Ah. Kaka, mechi ilikuwa live. Nayo clip ile. Umekuja kama ng'ombe, kushtuka pap. Nikamalizia. Nikwambia nipige tobo ukabana miguu.
Tushoni maiki chini, tushoni maiki chini kidogo.
nikakuacha ukarudi kwenu.
Ah.
Eh.
Mimi mechi nzima nakutafuta wewe na ukajaa.
Eh.
Mechi nzima nilikuwa nimemnuia huyu.
Kwanza Ahmed toa
Akajaa kwenye 18 zangu, nikampa kidari moja matata sana tap. Alafu nikautuliza pap, nikamwambia kupiga tobo, akabana miguu. Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale hii mechi yangu ikawa imeisha.
Hongereni sana lakini mmeweza.
Ah. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya hii event. Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young African Sports Club. Na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo. Nianze kwa kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa nilikuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamefuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza. Kwa mara ya kwanza mechi hii imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia. Maana yake tulichokikusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, wamepiga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotenganisha dakika 90. Zikishaisha ujamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young African Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anayofanya Yanga nchi anafanya Yanga peke yake.
Kuisusia mechi
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi kawa mechi ya namna hiyo. Kwa hiyo hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima imepatikana. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii imeisha, wewe unaona imeisha hii?
yaani kwamba haijaisha leo.
Wewe unaona imeisha hii?
Mwamuzi amemaliza lakini.
Yanga ameondoka hapa anashangilia kwa maana heshima yetu imepatikana.
Ndio maana ana medali kabisa.
Medali sisi hata mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young African Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi hiyo heshima.
Kamwe, kwani shida ilikuwa ni nini?
Eh?
Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuielezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Inaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Mbona mmekimbia?
Mtu kashika kwenye 18. Jamani.
Wao ndio kimewakimbiza.
Sisi tumepambania heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Yaani unafungwaje ndio issue iko hapo.
Kwani magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo?
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Wakaongezeka upande wa
Sisi 11 wao wakarudi 14 kuja kukaba.
Walizidi.
Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima?
Eh?
Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Pengine walisema leo ndio siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna ya kumfunga Young Africa.
Lakini magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Hao ni mashabiki wa
Kama somo ndo hili, ndo hili, tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza na yamefungwa na mashabiki.
Bana, kabla hatujafika huko, mtamhoji pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi ilitoka jana kwa rais wa Dar City, Musa Mzenji, kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20. Kwa kuwa mwakilishi wao yuko hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. Na mwakilishi wa Musa Mzenji, karibu kuzungumza. Ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20. Na nyinyi mmefuatilia.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje. Tunagawana 10 10 au tunafanyaje? Maana sisi tusikie tunafanyaje hapa. Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa atapata milioni 20.
Karibu. 20. Sasa mbona bingwa unaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na 20
20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi tafadhali.
Makofi, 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 makofi.
Kwa ameliamua jambo liende sawa.
Hata ukinuna ishaingia hiyo. Toa hela hapa.
Sawa.
Naomba nikabidhi
Toa hela. Alafu wewe
kwa bwana Mohamed.
Kabla hujakabidhi, tuna maswali kidogo.
Anza kwa mabingwa. Anze mabingwa
Hela kaka, jua linazama. Mambo yasiwe mengi.
Hii hapa nyingine.
Hela hii kaka, jua linazama.
20.
20.
Sawa.
Asante, asante, asante.
Hii ni zawadi ya heshima. Hawa kombe, sisi heshima. 20 million.
Nizungumze?
Zungumza, mimi nishamaliza.
Bana, tuondoke.
Maliza tuondoke.
Njoo mwakilishi wa
Mwakilishi wa Musa Mzenji.
Njoo mwakilishi.
Dar City.
Ali.
Sawa, ndio anaongea.
Njoo bana, njoo. Jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru ninyi.
Sahihi.
Mmetusaidia sana wiki nzima hii ya kufanya promotion. Tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye tumefanikiwa hii leo. Nunua maiki kaka. Na hatimaye tumefanikiwa jambo letu hii leo. Sisi jambo hili limefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulitaka watu waje na watu wamekuja. Tulitaka watu wafurahi na watu wafurahi. Tulitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi ni Simba, tuna asili yetu, sisi ni watani wa jadi, tuna asili yetu ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza, asili ya utani wa jadi, na jambo limekwenda vizuri. Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika hii leo kuja kunogesha jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Mechi mpaka iishe kaka.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe, na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli. Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kukimbia mechi na mwingine atapenda heshima ya kufunga magoli. What we agreed ni kwamba
kizungu
na milioni 20. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri. Lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa shilingi milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20. Ahadi yake haina ngengenge, ameahidi jana, amekabidhi leo, kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa, na kuomba mwakilishi wa Musa Mzenji kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu, ili mradi itoke kwa Musa Mzenji, ili mradi tusifanane. Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
Mechi haijaisha kaka.
Huko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Naomba niliamue hilo.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi kama mwakilishi.
Yes.
Mimi nitaongeza shilingi 10,000 kutoka kwa Musa Mzenji.
Sawa.
Wewe
Leo hii
Sawa.
mimi nimeliamua.
Wewe umeona ni bingwa.
Mimi nimeamua.
Wewe umethibitisha refa kavunja mechi. Wewe unasema ubingwa.
Hakunaga mechi iliyovunjika, mechi imeisha.
Huyu bingwa.
Tumepata milioni 20 na
Tunaiamua akiwa katika
Tushajua upande wake.
10,000.
Kaka, haya sio mawazo ya tajiri, ni mawazo yake. Haya ni mawazo yake.
hiyo ni tofauti aliyoomba.
Ni mawazo yake, sio
Jamani, tunashukuru sana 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 sana. Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili msituchoke. Na mwaka huu ilikuwa ni pilot project kuangalia jambo litaendaje. Inawezekana kukawa na mapungufu mengi mwaka huu, mtusamehe. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia uhai tutarekebisha na tutakuwa na mechi bora kweli kweli.